Bwana, moja wapo kati ya watu ambao ningejuta sana kumuacha. Huyu kashakuwa mshikaji wangu. Mzee wa kutupa mawe gizani. Inakuwaje?
Poa mzee.
Ndugu vizuri. Unaanza kuwa na mashabiki na wewe kwa namna.
Ya, nashukuru Mungu.
Japo mnawagawa watu. Wewe na Gabo kama mnaanza kugawa watu kwenye Bongo Movie. Unakubaliana na hilo kweli?
No, asigawe watu. Yaani Duma obvious msema ukweli na anafanya kazi. Kwa hiyo siku zote napenda kwa industry inyanyuke na watu wa vijana wenzangu wanyanyuke.
Okay.
Kwa hiyo naongea hata sasa hivi ukiulizia huko mtaani utaambia yule mtu ambaye nimemwongelea kumchana ukweli amebadilika kinoma noma.
Sawa sawa. Amedika eh? Ah.
Kuna project anafanya nasikia ameenda na suti karibuni pea 10 baada ya Duma kuongea.
We.
So watu wanaona na mimi sijaenda, mimi sipo kwenye project, watu wananiambia unafanya kazi. Duma maneno yako anafanyia kazi ndugu yako kimya kimya.
Okay. Bwana, maneno ya Duma inasikia amemfanya Gabo ameweza kuchange sasa kwenye appearance ya kweli hayo. Ndugu yangu, kila tukikutana tunazua ugomvi.
Mimi sina ugomvi na mtu. Mnakumbuka mlimuuliza unamjua Duma akasemaje?
Yeah.
Alibadilika sura.
Hatari. Umetisha ndugu yangu.
Harakati za Bongo.